Hatukubaliani nayo. Sisi tunataka itisha mkutano tena. Sisi wanachama hatukubaliani na hilo.
Kwa namna ambavyo Muhindi unazungumza hapo, unazungumza kutoka moyoni kwa namna ambavyo unataka kuijenga Simba yako, lakini kwa majibu ambayo mmepewa ni kama mashabiki na wanachama pia hamuelewi kitu ambacho kinafanyika.
Ndio maana nakwambia tuna kiongozi muhuni.
Viongozi wanafeli wapi?
Huyu sio kiongozi.
Na
Huyu ndo kila siku mimi naongea mwandishi, huyu ni chawa wa Yanga, huyu ndo anatufelisha.
kwa namna
Leo kaongea alafu kaondoka, kavunja kikao.
amesema ya kwamba, kama unakumbuka kauli yake ya mwisho amezungumza ya kwamba tutakutana kwenye uchaguzi mkuu, labda kwenye uchaguzi mkuu ndo muende mkafanye maamuzi.
Sisi kwanza tunataka hayo maazimio ambayo ya mabadiliko ya tungeyapitisha sisi wanachama.
Ndio.
Kwa nini kavunja kikao cha hicho ndo kwanza? Mambo ya uchaguzi baadaye.
Hilo swali labda linaweza likawa pengine anaweza kaja kulijibu kirahisi rahisi. Pengine kitu gani cha kumwambia, kwa sababu tuko live na wanachama wa Simba,
Sasa yeye atajibu wakati sisi wanachama hatupo. Sisi tulitaka leo ana kwa ana tumwambie, tumuulize na atujibu. Mbona katukwepa kaondoka? Muhuni huyo, huyu muhuni sio kiongozi.
kwa namna ambavyo nawaona mashabiki wengi na wanachama wengi wa Simba ni kama hawaelewi kitu gani ambacho kinafanyika hivi sasa. Bwana brother, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Bwana, mbona kama umepoa hivi?
Ah, bwana kwa kweli mwenyekiti wetu anachotufanyia ni zaidi ya watoto wake. Yaani sio anatuchukuliaje mwanangu? Kwa sababu si tumetoka tulikotoka, tumelipia kadi zetu kwa ajili ya kuja kusikiliza namna timu yetu inavyoendeshwa, vision ya viongozi wetu. Hao ndio viongozi ambao wanaofaa kuiongoza Simba kweli. Kwa namna unavyoona, wewe unatusomea katiba, unatuletea kwetu, alafu hutaki tuijadili wote kwa pamoja, unamaliza mkutano kiuni namna hii. It's not fair.
Bwana, kwa namna ambavyo inaonekana ni kama kiongozi alishajua majibu ya wanachama ambao wanataka kuyajibu, ndio maana akawahi kumaliza kikao.
Hajatufanyia vitu vizuri. Mangungu ni muuni, na ndio maana unavyohoja ndo anavyokujibu. Angalia namna ambavyo anavyojibu wanachama. Yaani anachukulia kwamba labda aisee, hata hiyo Januari ambao ndio ya uchaguzi kwenda kumtoa Mangungu, yani naona mbali. Yaani ilitakiwa hata mwezi huu aondoke tu mwanangu.
Kikao hiki ni kama bado hamjafikia uamuzi kwa nyinyi, kwa upande wenu nyewe wanachama. Kitu gani sasa ambacho mnaenda kukifanya baada ya hiki?
Na inakuja kutuletea affect kubwa sana. Lakini kwa namna ambavyo unavyoona kwenye huu ukumbi, nani ambaye anayetoka akiwa anajibu kamili ndani ya huu mkutano?
Maswali ni mengi sana.
Manake hamna. Kwa hiyo manake watu wanahamisha mada kutoka kwenye mechi kuileta kwenye uongozi, vitu ambavyo kwa kweli hivi wametukosea.
Ndio. Ndio.
Afadhali hata wangeualisha huu mkutano kuliko hiki ambacho wamekuja kutufanyia hapa.
Kwa hiyo hapa somo kubwa ni Mangungu.
Mangungu kwa kweli ni muhuni, yani ni kiongozi muhuni sana ambaye kwa kweli hata sisi wenyewe tunashindwa kuelewa kwa nini anaendesha timu yetu kiuni namna hii.
Ndio. Bwana brother, shukrani sana.
Yani.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Tunaishi mambo vipi?
Kama kawa, tuambie kitu ambacho kwanza umekipata hapa. Mashabiki wengi wa Simba na wanachama ni kama mriziki na kile ambacho kimeamuliwa hapa. Mkutano umeweza kuahirishwa, wanachama muelewi si kwa namna gani ambapo mkutano umeweza kuahirishwa. Lakini vidole vingi sana mnamzungumzia Murtaza Mangungu.
Asante sana. Kwanza kwa majina anaitwa Sako Simba. Mimi nimekuja hapa kama shabiki wa Simba Sports Club. Kitendo ambacho kimefanyika na kiongozi wetu Mangungu, sisi hatujaridhika na hakuna hata mtu yoyote alioridhika hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee.
Ndio.
Hakuna mtu yoyote alioridhika, ila sisi tunasema huyu Mangungu kulingana amemaliza mkutano kihuni, sisi tunamhitaji ajiuzulu muda wote, ajiuzulu.
Ndio. Mzee Malinyi, habari?
Safi, salama.
Bwana, kwema kabisa.
Kwema kabisa kabisa.
Mkutano ni kama umetamatika hivi. Mkutano ni kama watu hawaelewi.
Tulikuja kutembea tukuongea mambo mengine, sio mkutano, sio kujadili mambo ya Simba.
Ndio.
Tulikuja kuongea mambo mengine, sio kuja kwa sababu haujaisha. Si umemwona mwenyekiti amemaliza mkutano kiuna, hoja hatujajadili.
Ndio.
Hoja ile ya mwisho ya uwekezaji haijajadiliwa, lakini yeye amemaliza.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mkutano.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike?
Bado Mo Dewji ni mwekezaji. Bado Mo Dewji ni mwekezaji peke yake, na bado katiba inasomeka ile ile.
Kwani mlikuwa na wasiwasi kwenye issue ya uwekezaji?
Hatukuwa na wasiwasi, tulikuwa tunakuja kumrekebisha yeye na wahuni wenzie wa Friends of Simba.
Ndio. Ndio.
Wamedanganyana huko, na waliokuwa wenye viti zamani wameshaondolewa, wanataka kurudi Simba kwa nguvu, kutaka kumuondoa Mo. Sasa wameshindwa.
Mangungu wapi amekwama? Wapi amekwama siku ile?
Amekwama kwenye sehemu nyingi. Kwanza amekwama kuikubali barua ya BMT. Kama angelikuwa ni kiongozi tough na kiongozi ambaye mstamilivu, hakutakiwa kuipokea barua ya BMT, wala singemruhusu mtu wa BMT kuandika ule upuzi kwamba wana Simba hawatakubali kwa Mo wao.
Ndio. Ndio.
Yeye akakubali kuleta agenda kutegemea itafanikiwa.
Ndio.
Lakini baada ya kuingia kwenye, baada ya kupata ile barua siku mbili kabla, sisi wanaharakati tunajiita, tuliendelea kupambana na kumuomba Mheshimiwa Kabudi.
Kwa namna ambavyo mzee wangu mzee Malinyi inavyoonekana, watu wengi ni kama hamna raha kabisa katika ukumbi. Licha tu ya kutokuwa na raha, watu wengi ni kama mnaona sasa hizi ni fujo ambazo zimeleta hapa. Ni kama mmepoteza muda wenu na wakati wenu.
Sawa, kwa sababu yale alichotuitia hatukumaliza, kakimbia yeye.
Ndio.
Yeye katuletea hoja mezani, sisi tumekuja na hoja zetu tumjibu, kakimbia.
Ndio.
Kwa hiyo ameonyesha ni kiongozi mdogo, hafai kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Ndio.